Huyo ni Diamond Platnumz baada ya kumfanyia surprise ndugu yetu Davido kwenye show yake pale Dubai. Na hii sio show ya Diamond kama jinsi ambavyo watu wengi wanazungumza. Hii ni show ya Davido. Ndugu yetu Diamond Platnumz aliona kama jukwaa fulani la kuweza kuonyesha majuju yake kidogo, akapata nafasi. Kumbuka kuwa kuna collab ambayo iliwajumuisha watu hao wawili miaka ya nyuma sana, na ukitazama vizuri unaweza kuiona nyimbo yao ambayo waliweza kuperform kwa pamoja, My Number One. Ukitazama ule wimbo unaweza kuchukulia poa sana, lakini ni miongoni mwa nyimbo ambazo ziliweza kumtoa Diamond mpaka hapa alipo. Tunamuona anafanya vizuri, anafanya hichi, anafanya kile. Kuna mengi sana ambayo unaweza kujiuliza, kwa nini? Nasema bwana, kuna namna. Hata Rayvanny kuna siku aliwahi kuhojiwa akasema kuna nyimbo ambazo zinakuwa milango ya kukutanisha na watu wengine, kama jinsi ambavyo yeye anazungumzia Tetema na vitu kama hivyo. Lakini My Number One ni kati ya nyimbo ambayo ilisumbua sana kwa nyakati zile, na sasa hivi pia bado inazidi kusumbua kwa sababu watu wanazidi kuifuata, wanaiangalia, wanaifanya vizuri, wanaitazama na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sasa hivi baada ya ndugu yetu Diamond kuwepo pale Dubai, akaweza kumsurprise ndugu yetu Davido jukwaani na akapanda na My Number One kama jinsi ambavyo wanatoka kuangalia na jinsi ambavyo wanaifanya kazi yao kwa uzuri sana tena sana. Lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba tumeona kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunamuona Davido anafanya hivi anafanya vile. Ukitazama yeye kama yeye alikuwa anatokea kwenye show za kina Breeze, maana kwamba Chris Brown alikuwa anatokea kule na anafanya unyama mkubwa sana. Lakini kwa ndugu yetu Diamond hatujawahi kuona akisurprise watu wa nje kama jinsi ambavyo yeye aliweza kufanya surprise pale moja kwa moja. Ilikuwa London, Uingereza. Tiwa Savage alipanda pale na akahakikisha kuwa anafanya unyama mkubwa sana. Sasa yeye pia ameweza kwa ukubwa kwa namna jinsi ambavyo ameweza kufanya, lakini tunategemea kuona track nyingine kali ambazo zinaweza kuja baadaye. Tusubiri tuone kama inawezekana track kali zikatokea, itakuwa vizuri sana kwa sababu kuna unyama mwingi ambao tunausubiri. Tunajua kabisa kuwa Diamond aliondoka Tanzania kwa tetesi nyingi sana, watu wanasema alitoroka, alikimbia na vitu kama hivyo, lakini alivyoenda Kenya pia akapanda pipa akaelekea moja moja Dubai pale. Sasa watu wanajiuliza, je, ni show gani ambayo imempeleka au ni show ndio iliyosababisha yeye akaelekea Dubai? Kwa sababu hakuna taarifa rasmi kuwa aliondokaje Tanzania na kwa nini aende Dubai. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanajiuliza. Kwa nini hivyo? Ni kwa sababu yeye binafsi anafahamika kuwa ni mtu ambaye akifanya safari huwa anafanya safari kwa sababu ya kitu fulani. Sasa ameondoka Tanzania, mitandao ikiwa imefungwa na watu walikuwa hawajajua taarifa yote kuhusu yeye kuwa wapi ambapo anaelekea. Sasa tumemwona yupo Dubai. Tusubiri tuone kama kuna kazi nyingi ambazo amezifuata Dubai. Tusubiri, sisi ni Watanzania kwa pamoja, tuko pamoja kuhakikisha kuwa tunamsupport ndugu yetu. Je, wewe Mtanzania mwenzangu uko wapi? Hata kama una beef naye bana, si mmeshasema mnamalizana naye, andae show pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu mwingine zana zenu za jadi, alafu muadhimishe kwa pamoja ili mambo mengine yazidi kuwa poa sana. Tunazidi kumpa big up kwa sababu anazidi kuiwakilisha Tanzania kwa ukubwa zaidi na zaidi. Bwana, tulia karibu na Zoa TV kuhakikisha kuwa mambo yote yanazidi kuwa poa.